Kwa wakati usiofaa na unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anaziungama na kuziacha atapata rehema. Kumbe tunamhitaji Mungu kila wakati. Tunapokuwa tumekengeuka, muombe Mungu, mwambie Mungu, Mungu, nimeongoza watu hao pasipo kweli yako, ninaomba unisamehe, maana hizi roho sio za kwangu, ni za kwako. Hatuna mbingu ya kuwapeleka hawa watu, ni Mungu pekee ambaye ameandaa makao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lazima tuambizane ili Mungu wa mbinguni ajitwalie utukufu watu, ili watu waende mbinguni. Mungu anatamani wote twende mbinguni, na shetani anatamani wote waende jehanamu. Yaani hapa ziko kampeni mbili, usipokaa sawa sawa utaenda jehanamu. Unajiangalia hivi na Biblia yako ya kwamba nilikuwa natoa zaka ndio, nilikuwa naimba mwimbaji mkubwa ndio, lakini kwa sababu hujakidhi vigezo, anakuambia toka, maana sikujui. Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tutakapotii sauti ya Mungu kuna kitu kizuri ndani yetu kinajengeka, maana yeye ni Mungu wa rehema, na si tu Mungu wa rehema, ni mwaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu atuhurumie. Angalia kitabu cha Mathayo 25. Anasema hapo 31, hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha tarudia, atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. 32, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Wakati atakaposhuka hakuna sasa cha toba, hakuna sijui nitengeneze, muda umekwisha, muda ni sasa, wakati ni huu unaokubalika. Anasema atakaposhuka na malaika zake, na maana tayari muda wa toba umekwisha pita. Mungu na atuhurumie. Ninyi mnaodharau wokovu, Mungu awasamehe sana na Mungu awasaidie. Kwa nini? Hakuna njia nyingine ya kumwona Mungu pasipo wokovu. Hakuna mlango mwingine wa kuingilia mbele za Bwana pasipo toba. Yaani hakuna chochote. Fedha na dhahabu Biblia inasema haitakusaidia wewe, hata elimu, hata chochote kile. Majengo, waulize wakati wa Nuhu wako wapi? Majengo yote na kila kitu na mali zao, Sodoma na Gomora vilipigwa moto vyote. Yaani hakuna jipya chini ya jua. Haya yote ni maua. Amen. Ndio maana gari jipya likishaanguka inakuwa halifai tena. Inaenda geji kukaa pale hapo au kwenye vyumba vichakavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaposhuka mwana wa Adamu kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kuhukumu, yaani atasema sasa nimekwisha shuka, wakati wangu umekwisha fika. Mungu na aturumie. Tamani na wewe siku hiyo akuite. Tamani siku hiyo mchungaji, kwa taabu nyingi duniani uliopitia, na wewe upongezwe na Mungu kwamba karibu mwanangu, maana ulikuwa mwema duniani, uliongoza watu wangu, ulifanya hili na hili, akukaribishe katika utukufu wake. Oh, risakarabo. Nami natamani Mungu anisaidie nimalize mwendo salama, maana maisha yanapita, hakuna kitu kitakachobaki, vyote vinapita na vinapita vinapita. Ndio maana kizazi cha kwanza walikuwa wanaishi watu miaka 800 700, lakini mpaka ilitimia na wakafa, na mpaka vikafika hakuna kitu kipya chini ya jua. Amen. Anasema atabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Sikiliza hapa, ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Atafanya sawasawa na matendo yako. Matendo yako ndiyo yatakapoamuru uende mkono gani. Mkono wa kulia ni watu watakatifu wa Bwana, mkono wa kushoto ni wale sasa waliogeuza shingo zao na kushupana na kukataa kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo atabagua na kuweka sawasawa. Hakuna ongo, hakuna kwamba nivumilie kwanza niende nikatubu. Muda wa kutubu ni sasa, muda wa kutengeneza ni sasa, muda uliokubalika ni huu ambao Mungu amekupa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Nami namuomba Mungu anisaidie nimalize mwendo salama kama walivyomaliza mwendo salama wengine, nimalize mwendo salama. Mhubiri, sijui mchungaji, kila mmoja tamani kumaliza mwendo salama. Hakuna kitu kingine. Maisha unaweza ukafaulu, ukapiga kazi, ukafanya vibarua, ukaishi, lakini linakuja lile chekeche la mwisho. Je, mbinguni tunaingia? Amen. Kila mmoja anajua matendo yake. Kama ni mabaya, naomba utengeneze.
Kama ni mazuri mwambie Mungu, nitie nguvu, nisaidie nimalize mwendo salama. Jamani, twendeni mbinguni. Hakuna vinapita hivi, vilivyopo unavyoviona vinapita. Ndio maana Mungu anatuhamasisha tufanye vizuri maisha yetu, tuweke vizuri, tujiandae vizuri. Kwa nini? Tukayaone ya kule mbinguni, tutaishi milele na milele, na jehanamu kuna kwenye milele na milele. Tamani maisha ya mbinguni yaliyojaa utukufu wa Bwana. Tutamwimbia Bwana, tutamsifu Bwana katika uzuri wake na utakatifu. Lakini tutafanya hivyo tufike kule, lazima tupeane sheria za Mungu huku chini, tukiambikizana ile njia ni nyembamba, ile njia ni nyembamba, ile njia ni nyembamba iendao uzimani. Ndio maana inatuweka uhuru, inatunyima kwamba tusijiachie. Anaambiwa Joshua, usiende kushoto wala kulia ili ufanikiwe. Na mimi leo nakwambia usiende kushoto wala kulia, usiige mitindo ya dunia, acha na dunia ipite. Shetani yuko kazini ili abebe watu wengi, abebe vijana, mabinti, wabebe wote, waende wapi? Kule. Maana najua mbinguni aliko kuacha kulikuwaje, na yeye hana nafasi tena ya kuingia mbinguni. Oh, wewe ambaye unaendelea kufuata ulimwengu, pole sana, na Mungu wa mbinguni akurehemu. Saa inakuja utatamani kutubu, haitawezekana. Saa inakuja utatamani niende kanisani nitengeneze uovu wangu, nilikuwa kumbe mimi mchawi ndani ya kanisa na mavazi mawili, mara leo mtakatifu, kesho mtenda dhambi. Unatafuta wachungaji na wengine, kumbe walikuwa vizuri na Mungu, wamekwisha nyakuliwa. Ndivyo ilivyo itakavyokutokea. Wengine watakuwa kanisani, wengine wamelala, wengine watwaliwa, wengine wabaki. Amen. Liko tumaini katika macho ya Mungu. Amen. Acha dhambi. Acha dhambi. Na wewe unayefanya dhambi kwa kanisani kwamba sasa nafanyaje wanioni? Nimekuambia hivi, jicho la Bwana linaona kila mahali mpaka kuzimu. Anasema niende wapi nijifiche na uso wa Mungu? Kumbe Mungu anakuona vizuri. Hebu nikusii, tamani yaliyo juu, achana dhambi, achana njia zako mbaya, ili siku moja tumlaki bwana harusi huko mawinguni, ili siku moja tupokee na tuende mbinguni kwa Baba, tukapumzike, tukafutwe machozi, oh, kwa ajili ya kazi iliyo tunaifanya duniani, tukapongezwe. Wengine watavikwa taji, wengine watapongezwa kwa kadiri ya kazi unaifanya ulimwenguni. Shikamana na Mungu, usimwache Mungu na usihofu. Mungu ni mwaminifu. Kama umetenda dhambi, bado ni mlango wa neema upo wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tumaini. Anasema nini hapa? Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Atawakaribisha, njooni mliobarikiwa kutoka kwa, yani anawakaribisha. Huyu ni Yesu. Njooni mliobarikiwa na Baba yao. Jamani, tamanini siku ya mwisho. Kila mmoja aogope dhambi, na wale ambao wanafanya dhambi kufanya yaliyo mabaya wayaache wote, na mataifa yote wasikie, ili Mungu tumrudie kwa mioyo yetu yote. Mungu ni wa rehema, atatusamehe uovu wetu na atatukaribisha katika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imefika pabaya, utandawazi ni wa hali ya juu sana, lakini waambie shetani yuko kazini na Mungu yuko kazini. Ndio maana tunaambizana kwamba tutengeneze njia zetu, tufanye yaliyo maagizo ya Mungu. Kama uumbaji, Mungu aliumba mume na mke ili mambo yaende vizuri, lakini ulimwengu umegeuza kabisa, umegeuza kabisa. Sikieni neno la Bwana, iko siku inakuja, kama hamtatengeneza, kama hamtageuka, ninakwambia na kuambia neno la Bwana, mtakuwa kuni ya jehanamu, hamtaweza kufaulu katika hilo. Amen. Liko tumaini kwa yule atakayegeuka. Methali inasemaje? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule atakayeungama na kuziacha atapata rehema. Kumbe turudi kwa Bwana, tuungame dhambi. Mimi nilikuwa muovu, mimi nilikuwa nimefanya hivi. Mnaomba Mungu nisamehe na uovu wangu, nisamehe. Niliruhusu mabaya ndani ya kanisa, nilifanya hivi. Kila mmoja atubu na kutengeneza uovu wake, ili Mungu wa mbinguni aweze kumsamehe na aweze kufanya jambo jipya ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, maana Mungu ni Mungu wa rehema, hana shida. Ndio maana mpaka leo anasubiri tutengeneze, anasubiri yani tutengeneze.
Anasubiri angalau watu au wangapi watanisikia, wataacha uovu wao. Anasubiri kila siku, nakuja nakuja, anasubiri angalau kanisa lake likae, bibi harusi akae vizuri. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, jiosheni, takaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu japokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Huu ni mlango wa neema. Anasema jiosheni, takaseni. Na wewe ambaye unaendelea kufanya dhambi lakini uko kanisani, sikia neno la Bwana. Ipo siku utajuta. Ni heri ungekuwa mpagani kabisa, ni heri ungetoka kabisa ukaenda huko. Kwa nini una mambo mawili kwa wakati mmoja? Geuka basi, ondoa uovu wako na kisha Mungu atakusamehe. Amen. Anasema njoni, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kumbe Mungu anasamehe uovu wote, awe jambazi, awe mzinzi, awe nani. Mungu anarehemu, awe askofu, awe mchungaji, awe mshirika. Mungu anasamehe kila mmoja kama utarudi na kutubu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema nini hapa chini? Kama mkikubali kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tukikubali kutii na kurejea miguuni kwa Mungu, anasema tutakula mema ya nchi. Kama tukikataa na kuasi, tutaangamizwa kwa upanga. Kinywa cha Bwana kimenena haya. O risakarabo. Baba, tuhurumie Mungu wangu. Tunamhitaji Mungu wa mbinguni aturehemu. Oh, tunahitaji msaada wa Mungu. Wachungaji, nikeni muomboleze. Kazi mliopewa si kitu chepesi, kupeleka watu kama ilivyokuwa kwa Nuhu, kwa nani? Kwa Musa. Musa akashindwa, akafika mara akakengeuka. Mungu akamwambia hautawafikisha, akalishia njiani. Tunamhitaji Mungu katika utumishi. Tunahitaji neema ya Mungu ya hali ya juu sana, ili Mungu wa mbinguni atusaidie. Kitabu cha Isaya tumalizie hapa, Isaya 57. Tuone Mungu anafanya nini na anataka nini. Mstari wa 15, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Anakaa Mungu mahali palipo patakatifu, tena ile roho ya kutubu na pia na moyo wa kunyenyekea, ili kuzifufua roho za nyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Kazi ya Mungu tutakaponaniria, kazi yake Mungu ni kuturehemu na kutusamehe na kisha kuketi pamoja na sisi. Bwana Yesu atuhurumie. Wewe unayeangalia njia zako haziko vizuri, bado uko mlango wa neema. Ndio maana amesema njoni tusemezane, maana tutengeneze na Mungu ili Mungu aanze na sisi na kisha amalize na sisi. Tutamani kwenda mbinguni. Waimbaji tamanini yaliyo juu, waombaji tamanini yaliyo juu. Kila mmoja tamani siku moja na mimi niende mbinguni, nimalize mwendo salama. Yapo ya kunirudisha nyuma, yapo ya kunisababisha nisiende, lakini tamani kumaliza mwendo salama. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa sababu umetuhudumia kwa utukufu wako. Walio katika mtandao, Mungu wa mbinguni utaendelea kuwasemesha na kuwapa neema ya kuelewa. Wanaonisikiliza kwa njia ya redio, Mungu wa mbinguni umefanya kwa utukufu wako. Kila mmoja mmoja, wewe Bwana msaidie na kumtetea. Na hata aliye dhambini, ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kumrehemu. Naomba Mungu wa mbinguni ukafanye jambo jipya kwa kila mmoja mmoja, e Bwana. Na kushukuru kwa neno hili zuri katika jina la Yesu. Amen. Wewe uliye dhambini unataka kumrudia Mungu, naomba ufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mimi mtu mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda ndani ya dunia hii. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuwa umenirehemu na kunitakasa. Na kwenda kukuombea. Na wewe uliye mgonjwa, weka mkono kifuani, kama ni sehemu yote ile ambayo unaumwa, weka na uamini Mungu anaweza kukuponya mahali hapo ulipofika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea huyu aliyefuatisha maneno haya ya toba.
Baba, ukamrehemu, ukamtakase, ukamuoshe kwa damu yako ya thamani. Neema zako ziwe juu ya kijana yule, mama yule, mzee yule, mtoto yule, kwa utukufu wako ukawaponye na kuondolea kila aina ya mashtaka mbele za uso wako. Na aliye mgonjwa, ninaamuru magonjwa ndani ya mwili wake yakatoke kwa jina la Yesu. Pepo wote waliokamata mioyo ya watoto wako, ninaivunja kila dhambi ndani mwao, navunja kila aina ya uharibifu ya upofu ambao umepofusha watu wasijue neno la Mungu, wasijue njia zako, navunja kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba aliye mgonjwa, pokea uponyaji. Natangaza uponyaji ndani ya miili ya watoto wako. Natangaza nguvu yako ndani ya kata tamaa, wapate nguvu mpya, wasonge mbele, waliorudi nyuma warudi katika mikono yako, e Bwana. Kila mmoja ukamtetee na kumtia nguvu. Nami nakabidhi mikononi mwako taifa langu na mataifa mengine yote, kajitwalia utukufu ya Bwana. Tunatamani kwenda mbinguni, tunatamani kuishi maisha matakatifu. Baba, achilia nguvu kwa watumishi, achilia neema yako ndani ya kanisa lako, wapo wako karudi na neema yako tukaione ndani ya kanisa. Mungu ninakushukuru Baba, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu utendaye, tena ni Mungu mwaminifu, njia zako hazichunguziki. Naomba uwepo wako na nguvu zako zikaachiliwe ndani ya kanisa, uamsho ndani ya watumishi, uamsho ndani ya washirika, uamsho ndani ya mataifa yote, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu nakushukuru katika jina la Yesu, amen. Wewe uliyeokoka, nikutoe maelekezo, tafuta kanisa mahali ambapo ni karibu na wewe katika huduma ya kusali, uende pale waambie nilitubu na unie kwamba natamani kuyaishi maisha matakatifu, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na wewe uliye mgonjwa, amini Mungu amekwisha kuponya. Na namba yangu ya simu ni 07 45 42 29 91. Tarudia tena 07 45 42 29 91. Namba hiyo ni ya kwangu, na pia kwa ushauri na pia kwa maombezi ni wewe utakavyoamua. Lakini niwatakie asubuhi njema, nendeni kanisani, sote tumshinde shetani, twende mbinguni, tumalize mwendo salama. Kabla sijaachia maiki mahali hapa, natamani aisha na ibada kabisa moja kwa moja. Baba, ninakushukuru, tumeanza na wewe na kisha tumemaliza na wewe. Acha utukufu wako kurudie. Nami nasema asante Bwana, maana ulipendezwa hivi ilivyo iwe. Pale ambapo nimeongeza neno kupunguza neno lako, Mungu nirehemu ni mwanadamu, na kisha nitie nguvu tena siku nyingine, ninene kwa utukufu wako na nguvu zako ziwe juu yangu. Zaidi ya yote Bwana, endelea kunishika mkono na kunishika kwa utukufu wako Baba, nifanyike baraka machoni pako. Na zaidi ya yote Baba, hudumie mkutano wote kwa utukufu wako.